Anasema kabisa matapishi ni kinyaa na hayawezi kurudi kwenye kinywa. Wewe nishakutapika. Nimekutapika mimi tena kama joka la anakonda lilivyomtapika yule babu yule wap, afu babu akabana kijicho vitip, ndivyo lilivyokutapika wewe. Wengine wote walimezwa, lakini yeye katapikwa.
Umeona, umeniroga, umeshindwa, umeamua uje unifuate nyumbani kwangu waziwazi, si ndio?
Hapana, sina maana hiyo mdogo wangu. Hivi Mkojani hapo kwako yupo siku ya ngapi leo?
Mkojani hapa hayupo. Kama ndo kilichokuleta, ondoka.
Amna, usifanye hivyo. Sikiliza nikwambie. Hivi una habari kwamba Mkojani sasa hivi ameoa mke wa tatu?
Mke wa tatu?
Mkojani ameoa mke wa tatu. Kwanza mimi nikifikiria sana hivi Mkojani kwa kitu gani anachotupa sisi kwanza kwa mfano? Kaenda kuoa mke wa tatu, sisi wake wawili tu anatushinda. Sio kutupa mchana, sio kutupa usiku. Leo ameenda kutafuta balala kwenda kuoa mke wa tatu.
Hey.
Mke wa tatu. Yaani hapa kwanza nimekufuata shogangu, hatutaki kiugomvi wala sitaki nini. Ninachotaka sasa hivi mimi na kitu hichi kimoja.
Unasema kweli dada?
Nataka tutoke sasa hivi tuende kwa huyo mwanamke. Kama kulianzisha popo huko tuenda kulianzisha popo. Yaani kama timbwili tuenda kulianzisha timbwili. Fanya unavyofanya shoga yangu, tutoke twende. Na hapa jua hadi anapoishi mwanamke.
Nisubiri.
Fanya haraka. Fanya haraka. Fanya haraka kabisa.
Mke wa tatu.
Twende, twende. Lazima tuchanganyikiwe. Wewe unacheza kwa leo mke wa tatu. Sisi wenyewe wake wawili tu tulikuwa tunaamshiana popo sasa hivi mpaka leo. Wenyewe. Hodi humu ndani. Mbona tena unasimama hapo mlangoni? Si utoke huko nje uje kutusikiliza tunataka kuongea nini?
Kwani nyie kina nani?
Kina nani kitu gani? Mimi ndio mke wa kwanza wa Mkojani, upo?
Na mie ndo mke wake wa pili, upo?
Ehe, na wewe ndio watatu. Na kushangaa umetafuta ndoa huko mtaani, umeona ndoa kwa Mkojani eti?
Mnasemaje?
Nasemaje kitu gani? Kwanza wewe Mkojani yupo? Hayupo eh? Sasa sikiliza nikwambie. Basi akija, mwambie hivi sisi tumefika hapa. Ama zake, ama zetu. Upo? Hivyo wewe dada, yani kwa jinsi ulivyo umeenda kutafuta ndoa, mwana Mkojani ndio mwanaume wa kuishi naye. Hivyo ujione sisi wenzako tunajutia maamuzi yetu sasa hivi unavyoona. Tumeolewa kwa bahati mbaya. Wewe mwenzetu umeolewa kwa makusudi.
Mwangalie kwanza alivyokufuja. Umetuona sisi tumesuka tena, sio nywele za kitoto mama. Watu wake wote wawili tumesuka, tumependeza.
Kwanza tukisimama naye barabarani nani atakayechukuliwa shoga yangu?
Babu upo eh? Upo eh?
Yote hayo 9, 10. Mtu ana wiki moja tu cheki nywele kama mwenda wazimu. Na hapo bado Mkojani atakufujisha zaidi ya hapo. Utavaa juba wewe, upo? Juba linakuhusu.
Pole.
Yaani utabakia hivyo hivyo shoga yangu, upo? Bado kulivaa tu juba, na utabaki hivyo hivyo shoga yangu. Hapo hivyo kwa mwembamba utazidi kukonda. Ehe! Upupu!
Unaasha.
Na utakuasha kweli mwaka huu. Tafuta sehemu nyingine kwenda kujiweka, sio kwa Mkojani.
Pole.
Akija mwambie tumekuja.
Namwambia tunakuja.
Habari ndio hii.
Vipi, mbona umekuja unalia tena mama? Nini? Wewe unanitisha, umepigwa.
Afadhali mama ningepigwa. Afadhali ningepigwa nikajua kwamba nimepigwa. Mama, yule mwanaume ni muongo. Mwanaume ni tapeli yule. Mama, mwanaume hana cha sheli, hana cha Uarabu, hana cha lolote lile. Siku ya kwanza nilimvumilia, nikajua tu Atakuwa kuna vitu ameviacha Dubai na hapa yuko kikazi tu anapita. Tulilala kwenye kigodoro kidogo, tukaendelea kuishi kwenye kigodoro kidogo.
Siniambie.
Lakini mama, cha ajabu mimi kinachoniuma, yule bwana ana wake wawili, mimi ni mke wa tatu.
Mke wa tatu Aziza? We Aziza we.
Nimeacha ndoa yangu mimi ya mwenyewe ya pekee yangu, ndoa tatu siwezi. Mama, wewe ndo msaada wangu, wewe ndo ulinipa ushauri mwanzoni, na sasa hivi pia nahitaji msaada wako mama.
Naumia binti yangu. Naumia sana. Sikutegemea kama hili litafikia hapa. Na nasema hivi mamako, usijali, mamako nipo. Wala usilie sana. Kuvunjika kwa mpini mama sio mwisho wa wote. Huu mwanzo. Mimi nitamwonyesha huyu mwanaume. Aziza nitamkomesha. Roho inaniuma sana. Tunampangia mahari ndogo tukijua tutamla taratibu. Kumbe atufanyia hivi. Tungejua tungetaja mahari kubwa, si tukajipatia mtaji hata wa vijana. Mwanangu.
Mkojani, kwa nini umeniharibia maisha yangu? Umeharibu kila kitu kwenye maisha yangu Mkojani.
Hebu tulia, twende taratibu. Unavyoongea hivyo unaniweka roho juu kama nakula tambi. Manake kuzungumza huzungumzi. Kwa nini umeharibu maisha yangu wakati kila kitu kiko vizuri? Tunaenda kupima mpaka damu zetu group O, tukasema haitoshi. Sasa hivi kuna ugonjwa wa corona, tukaambiwa mjasafiri kwenda sehemu yoyote, tukaenda airport pale tukajipenyeza penyeza na ili mradi wanavyotoka wageni, na sisi tukapima tukaonekana hatuna corona. Haya maisha yako nimeharibuje?
Unajua kila kitu Mkojani, hakuna kitu hata kimoja usichokijua. Umeoa wanawake wengine, mimi umenifanya kuwa mwanamke wa tatu, lakini hukusema ukweli Mkojani.
Abakoja, usichokijua mapenzi ni kama siasa, bila ya kuongea uongo hupati kula. Wanakuja wanasiasa, unaona kabisa huyu anazungumza uongo, anakudanganya, anakuambia nitawaletea tembo, tembo hao watakuwa wanawekwa viti, watakuwa kama bodaboda, sijui tembo tutafanyaje, na tunakubali, tunawapigia kura. Kwa hiyo ndio inavyokuwa katika mapenzi. Mapenzi bila uongo haviendi. Umenielewa eh?
Umeharibu maisha yangu, umenifanya mimi niharibu maisha ya ndoa yangu kwa sababu yako. Wewe ni tapeli Mkojani, kila kitu kwako ni feki, kwenye maisha yako yote ni feki. Unaishi maisha ya uongo maisha yako yote, una lolote, huwezi chochote.
Hapana. Ukiniambia kwamba siwezi chochote unanikosea. Kuna vingine naweza bwana, vingi tu naweza. Sijui umenielewa vizuri. Na ukianza kulalamika kwamba sina lolote, mimi kulala juu ya kitanda sipendi. Na ningenunua kitanda cha futi 6 kwa 6, tukigombana kidogo tunakimbiana, lakini hiki cha futi 2 unanikimbilia wapi? Sijui unanielewa vizuri bwana. Kwa hiyo mimi sio muongo na nina vitu vingi, nina mafriji, nina masabufa.
Muongo, muongo. Mimi siwezi kuwa mke wako tena, siwezi kabisa kuwa mke wako mimi.
Hapana.
Nasahau katika maisha yako tena, unisahau. Wewe umenifanya mimi nikachana na mume wangu aliyekuwa ananipenda mimi. Umenifanya niharibu ndoa yangu kwa sababu yako, ulaghai wako, kila kitu, utapeli wako, feki, kila kitu ndio umesababisha matatizo kwangu. Ungeniacha mimi niishi katika ndoa yangu Mkojani, kwa nini umeniharibia ndoa yangu? Mwanaume wangu alikuwa ananipenda mimi kwa dhati, lakini utapeli wako ndio umesababisha kila kitu.
Hapana. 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 Wewe kilichoharibu ndoa yako ni tamaa yako. Sasa tulia hapa ule tambi. Tulia, dawa ingie. Tulia upimwe suti, tulia. Cha kuniletea uchuro bwana. Tulia bwana.
Kaka, mimi nimekuita. Kama unavyomwona mjomba wako hapa amerudi kwenye ndoa yake. Huko mambo yamekuwa sio mambo kama tulivyotarajia. Kwa hiyo tumekuita, tunaomba msaada wako.
Utusaidie namna ya kwenda kumwombea talaka kwa huyo bwana Mkojani, maana amegoma kumpa talaka yake.
Kwanza yani mimi mpaka sasa hivi sielewi kwamba niwasaidie nini. Maana huyu kashakuwa mke wa mtu. Eh? Dada, nilikushauri tangu mara kwanza, ukutaka kunisikia hata kidogo. Nani asiyemjua Mkojani? Mkojani amezaliwa kwenye kijiji hiki hiki, tena maeneo ya kule juu. Amekuja amewadaadaa kwa shilingi zake, akamwambia yeye ni mgeni. Ungenisikiliza mara ya kwanza ningetaka nikuambie ukweli. Mkojani alishakuwa na wanawake wawili. Mimi namjua A to Z. Huyu alikuwa anakwenda kuwa mke wa tatu. Leo limeharibika sasa, mnataka mimi niende kwa Mkojani kaombe talaka. Hayo ni matusi kwangu mimi. Mnanitukana. Dada, ulinidharau sana. Sikupenda.
Kaka, kiukweli tusamee sana, mwanzoni hatukulijua hilo, maana mwema hana kibandiko kusema huyu mwema. Kaja na maneno yake katuviliga viliga pale, tumeingilika.
Sasa hivi mimi ndo naanza kuonekana mtu. Naanza kuonekana kaka kwenye hii familia. Lakini mara kwanza kutaka kunisikiliza dada yangu. Na wewe ulikubali kabisa huo upande wa mama yako. Jamani, kwa nini mnataka kunitia tena aibu mimi?
Tusaidie
Mjomba, naomba utusamehe, ni kosa letu, tulikukosea sana. Na kama laiti mara kwanza tungekusikiliza, basi kila kitu kingeenda sawa. Tunaomba utusaidie mjomba, sisi hatuna mtu mwingine wa kutusaidia zaidi yako. Wewe ni kama kiongozi kwenye hii familia. Mimi naamini mjomba unaweza ukalifanikisha hili na likafanikiwa. Tunaomba mjomba tusamehe na tunakuomba, naomba unisamehe mimi na mama yangu.
Leo ndo naanza kuonekana umuhimu wangu. Nani asemjua Mkojani muuni tu yule pale?
kaka, naomba utusaidie.
Umenikwaza sana. Okay. Talifanyia kazi sana.
Natambua kuwa mimi ni mkosaji kwako. Kila nilichokifanya kwako nilikukosea pasipo kujua. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe, turudiane kama zamani. Sikuwa najua nilichokuwa nakifanya.
Kwanza ukiniita mume wako unakosea sana. Mimi ni yule niliyekuwa mume wako. Masista du kwenye caption zao wanaandika ex husband. Nishapita sasa. Sijui kilikukuta nini. Kwa sababu nilipigania sana ndoa yetu isivunjike, isiwe na mfarakano. Lakini ulihangaika, ulikazania tuachane mpaka kwa wazee wa baraza. Sijui uliwapa nini wale wazee mpaka talaka inatoka. Halafu sasa kinachofanyika unakuja kumpapatikia mtu ambaye humjui, kisa anajiita tu Mkojani, anakutajia tajia Dubai, sijui Misri wapi. Anakuongopea sijui Dubai, sijui wapi. Sisi tunamjua. Yule sio Mkojani, alikuwa anakaa bondeni kule na babake mzazi alikujaga kipindi fulani hivi. Babake alikuwa ni muuza ushimba, kupelekwa pelekwa pwani huko ndo ametokea nani masuala ya kujiita yeye Mkojani. Umeondoka, umetupa jongoo na mti wake chap kwa ajili ya mtu ambaye umfahamu. Mimi bwana wewe kukurudia ni ngumu sana. Wanasema kabisa matapishi ni kinyaa na hayawezi kurudi kwenye kinywa. Wewe nishakutapika. Nimekutapika mimi tena kama joka la anakonda alivyomtapika yule babu yule. Wap, afu babu akabana kijicho vitip, ndivyo alivyokutapika wewe. Wengine wote walimezwa lakini yeye katapikwa. Wewe unaigaiga tu vitu unataka kuachika. Unagezageza tu wanasema wenyewe sijui mshinda magereza. Yaani wewe unaiga. Mimi kukurudia ni ngumu sana. Leo nikisema nikurudie wewe, mamangu mimi hapa alinipa kabisa nani lazi.
Moko.
Wacha nivishe nipate raha, mtoto kaumbwa na bambata, macho kuona wakishangaa na washangae.